Neighbor, the power of God. The power of God. Nahitaji nieleze, nikusaidie wewe unanisikia leo kwenye ibada hii, chanzo cha nguvu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa nini tumezaliwa mara ya pili? Kwa nini tumeokoka? Unajua watu wengi wanaogopa wachawi na shetani. Kwa nini? Labda niulize swali. Kwa nini watu wanamwogopa shetani? Kwa sababu
Ana nguvu kuliko.
ana nguvu, si ndio?
Yes, yes.
Kwamba wameziona nguvu za nani?
Shetani.
Za shetani. Wameona nguvu za nini? Za giza. Sasa ukishaona nguvu za giza lazima uogope. Amen. Askari akitembea na bunduki, hata mtu yeyote akitembea na bunduki, kama wewe una bunduki utamuogopa. Amen. Bwana asifiwe. Hata shetani alichokifanikiwa, na ndio maana watu wengi wanamuogopa, silaha yake anatembea nayo mkononi. Bwana apewe sifa. Inaonekana wazi wazi. Bwana apewe sifa. Yaani anaweza akamchawia mtu, mtu akawa kichaa. Amen. Mtu akabadilika akaugua. Kwa hiyo yale matendo yake yale yanafanya watu waamini shetani nini? Ana nguvu, na wahangaike sana kutafuta nguvu za nini? Za shetani. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Nimhudumia mama mmoja siku sio nyingi, ameokoka miaka mingi toka mwaka 96. Amekuwa akitumika na mtumishi wa moja wa Mungu maarufu hapa Tanzania. Toka nitoke ingia nini? Niingie. Kwa hiyo amekuwa mama mwaminifu. Mwaminifu sana. Sasa akaja ananiambia, mtumishi, mwanangu wa kiume amebadilika. Nilikuwa nasali naye, akatokea akaenda kusali mahali fulani. Mchungaji mmoja asije akamfundisha vitu gani vitu gani. Kwa hiyo mtoto akawa anisikilize. Anasema nyinyi mnasali Jumapili hamna maana. Kuangalia TV ni dhambi. Amen. Sijui kufanyeje vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mama akaona kama mtoto wake amekuwa confused, kama vile amechanganyikiwa. Ameomba, ameombewa, kijana hataki mtu yeyote amuombee. Sasa mama alipoona ameshindwa, mama ameokoka toka mwaka 96, anahudumu na mtumishi wa Mungu mmoja maarufu. Amen. Na huyo mtumishi wa Mungu mmoja ameokoa watu, ameponya watu, amefungua nini? Watu. Akasema, mtumishi, kwa hali ya mwanangu imebidi niende mpaka kwa waganga nini? Wa kienyeji. Hivyo naeleka? Yaani licha ya kuokoka kwake toka 96 na miujiza kufanyika mbele zake, mapepo kuwatoka watu mbele zake, lilipokuja swala la mwanae, amen, akaenda kuuliza nguvu kwa Mungu wa Ekron, kutafuta msaada kwa Mungu mwingine, shetani. Kwa maana kwenye mentality yake hata Mungu aliye naye, amen, amwamini kwamba yuko naye. Anaona Mungu anayemwabudu, hata kama anamtaja Mungu muumba mbingu na nchi, anaamini yeye muumba mbingu na nchi ana nguvu kidogo, amen, kuliko yule aliyeumbwa naye. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo yeye akatoka kwenda kutafuta nguvu, msaada kwa waganga. Kwa hiyo akaja analia, akasema kwa waganga nimeenda, wamenipa mpaka dawa ya kumroga mwanangu, lakini imeshindikana. Nikamwambia mama, na hata itashindikana zaidi. Bwana apewe sifa. Sasa analia, nimemwasi nani? Mungu. Amen. Nimemkosea Mungu. Nikasema hii Mungu umemkosea zaidi na zaidi, umemanda mai. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo shetani amekuwa akisumbua watu kwa sababu ya yale anafanya mkafikia na nini, ana nguvu. Amen. Leo nahitaji uijue nguvu ya Mungu, chanzo cha nguvu ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Natamani wewe unanitazama na kunisikiliza. Ukitoka hapa, mchawi ajue wewe una nguvu kuliko yeye. Shetani ajue una nguvu wewe kuliko yeye.
Amen.
Washirikina wajue kama una nguvu kuliko yeye.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni ngumu sana kuelewa kwa sababu ya aina pengine ya maisha watu wa Mungu wanaishi. Bwana asifiwe. Chanzo cha nguvu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2.
Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima.
Ndio. Paulo anasema mimi sikuja kuwahubiria maneno ya Mungu kwa ufasaha wa maneno au kwa nini?
Kwa ufasaha, kwa hekima.
Kuna watu wanahubiri injili kwa ajili ya ufasaha wa maneno kwa sababu yeye anajua kuongea vizuri, amen. Ana maneno ya ushawishi, kwa hiyo anaongea kuwashawishi watu, amen. Yale kuna wachungaji kwa sababu yeye anajua kuongea, kunyosha maneno mengi, Bwana apewe sifa. Anajua kuyanyosha. Hiyo sio injili, hiyo sio injili. Amen.
Amen.
Akuja kuwahubiria kwa ufasaha nini?
Kwa maneno.
Wa maneno, kwa kuwa yeye anajua kuongea kwa step, amen, au kwa hekima. No, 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 no. Paulo anasema mimi sikuja kuwahubiria maneno ya Mungu kwa sababu ya ufasaha maneno au hekima.
Kwa maneno.
Si kwa sababu naongea as a public speaker kwamba nimefundishwa namna ya kuongea kuonyesha maneno kwamba ni washawishi. Hapana.
Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa.
Ndio.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Ndio.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Amen. Rudia tena. Kwa kuwa maneno,
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
kumbe kuna maneno ya hekima yenye kushawishi akili
Za watu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Paulo anasema sikuhubiri neno la Mungu kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili Kwa hiyo kumbe unaweza kuhubiri, amen, kumbe sio neno la Mungu, wewe una hekima ya kushawishi akili.
Za watu.
Sasa kama umekuja kanisani kwa sababu ya kushawishiwa na maneno ya ushawishi, wewe haujaja kwa Kristo. Bwana apewe sifa. Amen. Paulo anasema sihubiri, na ndio maana hata Musa alikuwa na kigumizi, lakini watu walimfuata. Bwana apewe sifa. Sihubiri kwa ajili ya maneno mazuri ya kushawishi akili za nini? Za watu.
Bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Bali mimi nilihubiri kwa dalili za Roho na
Za nguvu. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Rudia tena wote.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Rudia tena.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Damu.
Muulize jirani yako, imani yako iko wapi?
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 Ah, Jesus. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unipe utulivu.
Naomba unipe utulivu.
Nielewe kinachoendelea sasa hivi.
Nielewe kinachoendelea sasa.
Nielewe kinachoendelea sasa hivi.
Nielewe kinachoendelea sasa.
Baba, naomba unisaidie.
Baba, naomba unisaidie.
Naomba usaidie akili yangu ikaelewe sasa hivi kinachokwenda kutokea muda sio mrefu.
Naomba usaidie akili yangu kaelewe sasa kinachoenda kutokea.
Baba, naomba badilisha akili yangu. Nipe utulivu sasa.
Nipe utulivu.
Nipate kuelewa.
Nipate kuelewa.
Nipe utulivu Kristo.
Nipe utulivu.
Nipate kuelewa.
Nipate kuelewa.
Neno hili lina nguvu ya ajabu.
Neno lina nguvu ya Nipe utulivu.
Nipe utulivu. Amen. Rudia tena.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
damu.
Kumbe imani ya mtu inaweza kuwa katika hekima ya wana. Listen, child of God. Kumbe imani ya mtu inaweza kuwa katika hekima ya wana. Anasema bali imani yenu isiwe katika hekima ya wana damu,
Bali katika nguvu za Mungu.
bali katika nguvu za Mungu. Imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Rudia tena wote, bali katika nguvu za Mungu.
Damu. Mungu. Bali katika nguvu Za Mungu.
Imani yenu, imani yenu, imani yenu, imani yako, imani yako, imani yako iwe katika nguvu za, rudia tena wote kwa pamoja. Imani yangu iwe katika nguvu za Mungu.
Imani yenu iwe katika Nguvu za Mungu.
Rudia tena, imani yangu, imani yangu, imani yangu, imani yangu, imani yangu iwe katika nguvu za Mungu.
Imani yangu, imani yangu, imani yangu, imani yangu, imani yangu iwe katika nguvu Za Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Mtu mwenye imani, amen, tunachotegemea kuona kwamba huyu mtu ana imani ni nguvu ya Mungu inayoonekana kwake. Bali imani yenu iwe katika nguvu za nini? Za Mungu. A manifestation of the power of God shows that there is a power, there is a faith to someone. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwa mtu kunaonyesha huyu mtu ana imani ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa lugha nyingine, pastor stand up. Ili kututhibitisha pastor ina imani, amen. Tukisema akitembea hapa mapepo yamtoke mtu, akitembea hapa miujiza itokee, akitembea hapa maajabu yatokee, tutasema hakika huyu ana imani. Bwana apewe sifa. Imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Udhibitisho wa imani yako ni nguvu, ni muonekano wa nguvu ya Mungu ulionayo ndani yako. Bwana asifiwe. Mtu ananisikia mmoja hapa? Imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali imani yenu iwe katika nguvu za nini? Za Mungu. Maana yake nini? Imani yako izae nguvu ya Mungu ndani. Bwana apewe sifa. Yaani kama unaomba imani, unaomba imani yale mambo yasiyowezekana yapate kuwezekana. Imani yako inakufanya yale mambo magumu yanakuwa mepesi. Imani yako inakufanya yale yasiyowezekana yanawezekana. Imani yako inakufanya wewe sio leo unapata ndoa. Imani yako inakufanya wewe usiwe kuwa na kazi unapata kazi. Imani yako inakufanya ukitembea unawaambia mwaka unajenga nyumba na unajenga. Oh my God. Imani yako inakuwa katika nguvu. The power, the power of God. Bwana apewe sifa. Imani yenu isiwe katika maneno, hekima za wanadamu, bali imani yenu iwe katika nguvu za Bwana asifiwe. Nani ananielewa hapa? Tamani mtu mmoja leo, imani yako mtaani ijulikane. Mtu akisema huyu ana imani za kishirikina, unaona nini?
Ushirikina.
Unaona ushirikina? Yeye unaona kweli anaroga, na akiroga kweli anaroga kweli kweli. Yeye anaroga na kaa hivi, sema huyu ana imani za kishirikina. Bwana apewe sifa. Ni kweli imani yake inaonyesha kwamba yeye ni mshirikina. Wewe imani yako inaonyesha wewe ni nani? Yaani mtu kusema huyu ana nguvu za ana imani za kishirikina, it means akifanya ushirikina una manifest. Kamloga mtu kampa jipu, anatembea afanya hivi. Kakupa jipu, Bwana apewe sifa. Hakika huyu imani yake imedhihirika. Bwana apewe sifa. Amen. Amepiga biashara zako, ume bankrupt. Hakika imani yake ya kishirikina imedhihirika. Wewe imani yako ni ya nini? Inaonyesha Inaonyesha nini imani yako? Inaonyesha nini? Tutasema huyu pastor ana imani ya Mungu aliye hai, sio imani ya kishirikina. Maana ameenda mahali penye giza, nuru imeonekana, penye njaa chakula kimeonekana, kwa wagonjwa wamepona, wasiotembea wanatembea, wasiokuwa na kazi wanapokea kazi.
Amen. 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 Amen.
Tutasema hakika ana nguvu ya imani katika Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ifike mahali ukishaokoka ukampokea Kristo akaa ndani yako, ukawa na imani ya Kristo, biashara kuombewa ombewa ishie pale. Uanze kuonesha imani yako. Unasema mimi Pastor Adam, mimi Pastor Adam, imani yangu ni hii, nikitembea mapepo yanatoka, nikitembea wagonjwa wanapona, nikitembea miujiza inatokea, nikitembea biashara
Amen. Amen. Amen.
inasimama. Praise God. Praise God. Tutajua huyu sasa anayo imani ya Kristo. Anayo imani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Yaani wewe umeokoka bado unapanga foleni, matatizo hayaishi. Hayataisha kwa sababu bado haujawa na imani ya Kristo. Tunasubiri mtu akishakuwa na imani ya Kristo, akisema jambo linatokea, akifanya kinatokea, kwa sababu imani yake inadhihirisha nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Kumbuka mwanangu mmoja hapa, nilikuwa namwombea mara nyingi, nikawa nimeingia darasani nikafundisha, akawa anatoka wanaume watatu kwa wakati mmoja. Akasema, jamani, kila siku baba yangu amekuwa akiniombea, hivi mimi sijaokoka? Nimeokoka. Kila siku nampigia baba, watoto wangu wanaumwa, wanaumwa, wanaumwa. Sasa sikia shetani, leo nazidisha nguvu zangu mwenyewe. Amen. Sijawahi kuombea mtu, lakini kwa imani iliyo kwa baba yangu ile aliyenifundisha, na mimi nasimama kama kuhani ndani ya nyumba. Akasema, pepo mlioshikia watoto wangu sahi na mume wangu, achia. Nyumba ilikuwa kindibudibu. Amen. Watoto mapepo yanawatoka, mume anatapika. Amen. Wakatoka pale, mama akawekea mkono, wakapona wote. Amen. Akadhihirisha imani yake, na kuanzia pale hawakuugua tena. Bwana apewe sifa. Naongea mtu ananielewa hapa? Naongea mtu ananielewa hapa? Naongea mtu ananielewa hapa? Nguvu, imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Imefika kwenye level tunahubiri wachawi, wachawi asubuhi jioni. Wachawi watuhubiri sisi. Bwana apewe sifa. Yeye natamani toke kizazi Tanzania hii, Afrika, ifike mahali wachawi wanakuhubiri wewe, wanasema kwa kweli hii ni hatari hii. Asubuhi na wao wanaanza kupanga, wanapigana wale. Amen. Wachawi wanajua kwamba sasa kuna viumbe wanaonesha nguvu ya Mungu, wakati wao wanaonesha nguvu za giza. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Imani yako ituonyeshe nguvu ya Mungu. Wangapi watamani imani yao waonyeshe nguvu ya Mungu? Yaani mtu anakutishia. Nani analoga? Mchawi. No, no, analoga. Unakaa kujadili mchawi. Bwana apewe sifa. Onyesha nguvu ya Mungu kwamba sasa mimi huyu jirani mchawi, amen. Mimi na nguvu ya Mungu. Sasa itadhihirisha kama alivyofanya Elia, amen. Na Mungu Baali akasema jamani, tusigombane, tusigombane, tusigombane. Ni mfumo wa nguvu, amen. Ni mfumo wa nguvu. Tusigombane nyinyi Mungu Baali na Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Tusigombane. Tunahitaji kuonyesha nguvu za nini? Akamwambia andaa sadaka na madhabahu, na mimi naandaa sadaka nini? Bwana apewe sifa. Wachawi wakaandaa, na yeye akafanyaje? Tunaonyesha nguvu za nini? Wakaita moto au kushuka. Yeye akaonyesha nguvu ya Mungu, akaita moto akashuka. Bwana apewe sifa. Mwambie weka ilizi, weka tunguli, mimi na mimi hapa naweka Roho Mtakatifu hapa.
Yes.
Naweka damu ya Yesu hapa.
Amen.
Naweka nguvu ya Mungu hapa.
Amen.
Naweka maajabu hapa.
Amen.
Naweka imani yangu hapa.
Amen.
Utashangaa, utashangaa. Lile tunguli linapasuka pasuka.
Oh, yes.
Utashangaa, utashangaa. Mapepo yanakimbia.
Amen.
Utashangaa, utashangaa. Yeye mwenyewe anachanganyikiwa.
Amen.
Unaonyesha nguvu ya Mungu.
Amen. Amen.
Yaani mchawi anakuchanganya wewe, unachanganyikiwa. Baada ya wewe kumchanganyia akachanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, mchawi anakuchanganya unachanganyikiwa. Baada ya kumchanganya akachanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Anakufilisi unafilisika.
Baada ya kumfilisi mpaka akosa hata kiatu cha kuvaa. Bwana apewe sifa. Amen. Umeokoka, una biashara. Mtumishi, biashara yangu wanairoga, watairoga sana na wataendelea kuiroga. Amen. Mpaka utakapoweza kudhihirisha nguvu ya Mungu kwa imani yako. Kwa imani yako. Kwa imani yako. Kwa imani yako.
Amen.
Kwa imani yako. Kwa imani yako.
Amen.
Kwa imani yako.
Amen.
Ukaidhihirisha nguvu ya Mungu kwa imani yako.
Yako.
Imani yenu isiwe katika maneno ya hekima, bali imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Tukiona nguvu za Mungu ndani yako, tunajua huyu mtu ana imani. Mtumishi mmoja anaitwa Benson Idahosa. Amen. Nigeria walikuwa wanaabudu wachawi sana mpaka serikali inawaheshimu. Mchawi mkuu wa taifa akatangaza mkutano. Amen. Wa wachawi wote Nigeria. Kwamba tufanya mkutano, wametangaza kwa vyombo vya habari kwamba mkutano utafanyika wa wachawi wote, mpaka serikali imetangaza mkutano wa wachawi, vyombo vya habari vinatangaza tarehe fulani ni mkutano wa wachawi kwa ajili ya kuroga nchi, yani kusaidia nchi, yani kutangaza, naeleweka eh? Yani wachawi wanakuja kuzindika nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wachawi wamepeana habari, media zimetangaza, vyombo vya taifa vya habari vikatangaza. Benson Idahosa akasema, mimi kama Benson Idahosa, huo mkutano hautafanyika. Wachawi akasema utafanyika. Yeye anasema hauto. Matokeo yake ikabidi sasa watu wa media wakutanishe. Yaani ni kama vile ni kama siasa eh. Wanapingana upande wa giza na upande wa nini? Idahosa yuko peke yake anasema haufanyiki. Mkuu wa wachawi anaoratibu mkutano anasema unafanyika. Anamwambia Idahosa, wewe ni nani? Unafanyika? Akasema haufanyiki. Sasa ikabidi wakutanishe media, wakutanishe mchawi anaandaa mkutano na Idahosa mtumishi wa nani? Wakamuuliza mkuu wa wachawi, mkutano unafanyika? Akasema unafanyika na huyu sasa mtu wa Mungu, unafanyika. Idahosa akamuuliza haufanyika? Akasema anasema hamtaufanya. Hivi unaelewa hicho kitu? Idahosa kama sikia, wewe si mkuu wa wachawi, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi akaishi. Nahitaji utangaze sasa hivi hapo, tangaze sasa hivi hapa. Uone utakachokifanya. Useme mimi ni mchawi. Yule bwana akasema, mimi sio mchawi. Akasema, akaokoka saa ile ile, akasema sio mchawi tena. Mkutano wa kufanyika. Bwana apewe sifa. Mkutano wa kufanyika. Wachawi wanasema huyu anakufa, unasema hafi. Bwana apewe sifa. Amen. Anafilisika, unasema afilisiki. Au jengi, unasema najenga. Au fanya biashara, unasema nafanya biashara. Bwana apewe sifa. Au ongezeka, unasema naongezeka. Dhihirisha imani yako katika nguvu ya Mungu aliye hai. Uko tayari kudhihirisha nguvu ya Mungu? Imani yako ikupe kudhihirisha. Kazini dhihirisha nguvu ya Mungu. Nyumbani dhihirisha nguvu ya Mungu. Mtaani dhihirisha nguvu ya Mungu. Kinachoweza kudhihirisha nguvu ya Mungu ni imani ulionayo. Imani yako ikadhihirishe nguvu ya Mungu. Bwana apewe sifa.